Kwa majina naitwa Betty Mbena, mentorship wa mkoa wa Ruvuma kutokea DARE Organization. Niko na mwenzangu Lina Mapunda naye ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Lina Mapunda, nafanya kazi na shirika la DARE Organization Empower Her, nafanya kazi kama mentee.
Niko na vijana 35. Tulikuwa tunawapa elimu ya uzazi wa mpango, elimu ya VVU na ujasiriamali pia. Tumewafundisha jipime, tumewafundisha VVU ni nini, ukatili wa kijinsia ni nini na ujasiriamali ni nini, ili kijana anapoenda kujikomoa na ujasiriamali, anapoenda kufanya ujasiriamali ili aweze kujikomoa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hatuna mengi tulienda kuyafanya, ndo hayo tu. Ni mimi Betty Mbena, mentorship kutokea DARE mkoa wa Ruvuma.
Wale vijana tulikuwa, lakini pia baada ya kuwapatia hiyo elimu tumetoa ushauri pia nao wakawa mabalozi kwa wenzao ili tuweze kuokoa hiki kizazi. Na sauti ndogo. Yaani nasema hivi, mimi nilikuwa nataka nijifunze kutoka kwenu. Nini maana ya VVU na ukimwi?
Mm.
In English ndio hiyo HIV and AIDS. Kwa Kiswahili VVU na ukimwi. Ukimwi kwa hakika mwilini. Sawa. Ila inapendeza sana kama tukitumia lugha ya taifa. Tunaposema VVU na ukimwi, VVU ni vimelea. Alafu tukija kwenye ukimwi ni ugonjwa. VVU ni vimelea vidogo vidogo. Mtu akiwa kusema mtu ana VVU ina maana kwamba pale mwili bado haujaanza kuonesha zile dalili, hajaanza kuwa na dalili zozote. Ila ukisema mtu ana ukimwi, ukimwi sasa ndio stage ya mtu tayari nywele zimeshaanza, zimeshanyorora tayari, ameshadhoofika, hata mabega yako juu, anaharisha, anatapika. Ukimwi sasa ni hali ya mwili kushindwa kupambana na magonjwa nyemelezi. Huo sasa ndio muda ambao mwili utakuwa unashambuliwa na magonjwa nyemelezi, kifua, kiingia sio tetekuwanga imempata, kiingia sio nini imempata. Ila VVU ni hali sasa ya mwili unakuwa bado upo active, yaani vimelea ndio vinakuwa vimeanza kwenye mwili wa binadamu ambavyo vinaenda kushambulia seli gani? Wanafunzi.
Tuangalie na sisi huko mdogo, tukiwa tunauliza maswali.
Haya, sawa, hamna shida. Vinaenda kushambulia seli hai nyeupe za damu yenyewe.